Ongeza makofi kwa Yesu. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo. Vigelegele kwa huyu Yesu. Amen. Hallelujah. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akutie nguvu sana na Mungu akuwezeshe katika dakika hizi ambazo tunaenda kuwa nazo. Hallelujah. Naendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya upendeleo ambao nimeupata wa kuwepo katika kambi hii ya vijana ya mwaka 2023, na sichukulii kwa wepesi. I don't take it into granted. Najua ya kwamba ni kwa sababu Mungu aliamua ya kwamba iwe hivyo. Hallelujah. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru sana kamati, lakini pia kumshukuru sana baba na mama wa viongozi wa huduma hii, Apostle Ndegi pamoja na mke wake. Nashukuru sana kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambayo wamenipatia tena. Na sichukuliwi kwa kawaida pia kwamba ninyi mpo mpaka sasa hivi, kwa sababu yumkini ungeweza kuchagua kufanya kitu kingine, lakini umeamua kuwepo ili kusikiliza. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni leo ninayo furaha sana kwa ajili ya mke wangu mpenzi ya Pastor Elizabeth. Ya nashukuru sana kwamba amekubali kuwepo pamoja nasi jioni ya leo. Naomba nichukue nafasi hii kumleta wasalimu kidogo. Ya, karibu sana. Ya, amen, amen. Hallelujah. Amina. Karibu sana. Ya, lakini pia nimekuja na familia yangu yote, Deborah, Dorcas, Destiny. Tafadhali naomba mje na nyinyi pia mbele tafadhali. Yes, karibu. Yeah. Yes. Yeah, karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Yeah.
Tupungiane mkono hewani. Amina, amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni hii ya pekee ya tofauti sana ambayo Kristo amefanya.
Yeah.
Lakini hasa kwa ajili yenu, na nimefurahi kuwaona baadhi ya watu nawafahamu, Edina na baadhi ya wengine wengine. Na miaka muda mrefu sijaja pale Kawe, muda mrefu.
Yeah.
Lakini nafikiri kama miaka 4 pia nilikuwa Mwanza, kuna watu niliwaona Mwanza, nimewaona hapa.
Yeah.
Nimefurahi sana kuwaona. Karibuni sana Kilimanjaro. Karibuni Moshi. Mungu awabariki sana sana.
Amina.
Amina.
Yeah.
Yule pale mtoto wa kwanza anaitwa Deborah, huyu hapa wa pili anaitwa Dorcas. Kuna mwingine wa kiume yuko shule boarding anaitwa Daniel, na huyu hapa wa mwisho anaitwa Destiny.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amina.
Basi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja pamoja nami. Na niliwaomba ya kwamba wawepo pamoja nami jioni ya leo kwa sababu nataka nifundishe habari ya mahusiano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nina dakika 30, nataka niseme kidogo tu neno la Mungu, alafu tutakuwa na muda wa kutosha kwa ajili ya maswali. Si ndio eh? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nayo tutakwenda kuzungumza na yazungumza kutoka katika kitabu hiki ambacho nimekisema. Nitazungumza sura ya 5 tu ya kitabu hiki. Ya sura ya 5 tu ya kitabu hiki ambacho nimekiandika mwaka jana tu, lakini nilianza kukiandika tangia mwaka 2007 na Mungu akanisimamisha. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu kwamba mwaka jana kiliweza kutoka. Kwa hiyo nataka nizungumze mambo 12 ambayo unapaswa kuyajua kabla hujaingia katika mahusiano. Mambo 12 ambayo unapaswa kuyajua kabla hujafanya uamuzi wa kuingia katika mahusiano. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa wale wanaoungana pamoja nami kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante kwa wale ambao wako live pamoja nasi sasa hivi kokote kule waliko. Baba, asante kwa ajili ya hao ambao wako katika kusanyiko hili tunapokwenda kuzungumza kwa pamoja. Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi, ukaseme nasi na ukatufundishe katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sasa leo nataka tuzungumze. Hebu mwambie nataka tuzungumze. Na sitaki sana kuhubiri, nataka tuzungumze. Haleluya. Wangapi mko kwenye mahusiano? Uko kwenye mahusiano? Siogope. Uko kwenye mahusiano.
Usiogope. Wangapi mko kwenye mahusiano? Yes, asante. Wengine wako hapa hivi. Yaani kama uko hapa hivi ina maana hata wewe mwenyewe hujiamini kama uko kwenye mahusiano au hauko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutazungumza sana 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 na ninawaomba muwe huru, si ndio eh? Tuko hapa pamoja na mke wangu, tumekuwa katika ndoa miaka 21 sasa, na tunamshukuru Mungu sana. Tumekuwa katika mahusiano miaka kama 23 eh? Yes, miaka 23 tumekuwa katika mahusiano, lakini 21 katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko tayari, nadhani hatuna ujuzi sana na sio mafundi sana, lakini kidogo tunachokijua tuko tayari kushare pamoja na ninyi. Haleluya. Lakini ya uwe huru kutuuliza na tutakujibu kwa kadri ya neema ambayo ya Mungu iko. Hakuna swali ambalo hatutaogopa kulijibu. Kama kuna swali lolote linalokutatiza, ruksa kuliuliza. Haleluya. Na mwambie jirani yako, mbuzi anaitwa mbuzi, kuku huwa anaitwa kuku, na paka huwa anaitwa paka. Kwa hiyo usije unatuambia habari za kuku kumbe wewe unamtaja mbuzi. Kama unataka kumuita kuku, wewe ni kuku ni kuku. Wewe mseme ni nani? Ndio uhuru ambao nimekupatia. Bwana asifiwe. Sasa haraka haraka dakika kama 10 tu au 12, nataka nizungumze mambo kama 12 hivi ambayo unapaswa kuyajua kabla hujaingia katika mahusiano. Jambo la kwanza, uamuzi wa kuingia katika mahusiano usifanyike kwa haraka. Kama unaandika, andika hilo. Usifanye uamuzi wa kuingia katika mahusiano kwa haraka. Usifanye uamuzi huo kama fashion. Usifanye uamuzi huo kwa kuiga. Kwa hiyo kama unataka kuingia katika mahusiano, si kwa sababu dada fulani na kaka fulani wako kwenye mahusiano, basi na mimi niwe katika mahusiano. Maana kuna wakati mwingine watu wanadhani mahusiano ni fashion. Mahusiano sio fashion. This is a matter of life and death. Unachokifanya, uamuzi unaofanya, ujue una uwezo mpaka wa kugharimu maisha yako. Kwa hiyo usiingie katika mahusiano kwa kubahatisha. Na usifanye patapotea, ana do, usifanye hivyo. Hatutaki hivyo. Kwa hiyo cha kwanza, uamuzi wa kuwa kwenye mahusiano usifanyike kwa haraka. Na kuna watu wengi sana mmeingia katika mahusiano kwa haraka sana na imewagharimu. Na wengi wanaishia mpaka hata divorce kwa sababu walifanya maamuzi bila kwa haraka sana. Na hata mnapoingia katika mahusiano, usiwe mwepesi wa kukimbilia kuingia kwenye ndoa. Jipe muda wa kutosha wa kujiridhisha ya kwamba na mtu unayetaka kwenda. Maana siku hizi naona vijana wengi wanakimbilia tu kuachana. Imekuwa kama fashion. Nakumbuka miezi kama mitatu minne huko nyuma, Rita walitushangaza sana. Ndani ya mwezi mmoja kwa Dar es Salaam pekee waliregister divorce 585. That is terrible. 585. Hii ina maana ni watu ambao sijui wamevurugwa kitu gani na wanaamua kuachana. Mimi nilipoingia katika ndoa, na nitazungumza hapa, nilifanya uamuzi wa kuishi na huyu dada maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na sijidhania kwamba miaka hii 20 ambayo tumekaa pamoja ya kwamba ni chochote. Najua bado nina mwendo mrefu wa kuishi pamoja naye kwa sababu sina mpango wa kufa mwaka huu au mwaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata yeye hana mpango wa kufa mwaka huu wala mwaka kesho. Kwa hiyo tunajua bado tuna uzima, na as long as tuna uzima tunafurahiana na tunasonga mbele. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, uamuzi wa kuoa au kuolewa utabadilisha mahusiano yako na wazazi. Uamuzi wa kuoa au kuolewa utabadilisha mahusiano yako na wazazi. Katika kitabu hiki nimeandika aina mbili za levels za mahusiano. Kwa kawaida mtu kabla, naona mnaandika, uamuzi wa kuoa au kuolewa utabadilisha mahusiano yako na wazazi. Kwa kawaida mtu kabla hujaoa au kuolewa, level ya mahusiano inakuwaga hivi: Mungu, tuko wote, wazazi, tuko wote, ndugu zako wa damu, marafiki. Inakuwaga hivi: Mungu, wazazi, ndugu zako wa damu, si ndio? Marafiki. Hiyo ndio utaratibu wa kimahusiano.
Kabla hujaoa au kuolewa. Ukioa au kuolewa, Mungu, mke au mme, watoto, alafu wazazi, ndugu zako wa damu, alafu marafiki. Na pale kwenye marafiki, unapoona pa marafiki ndio huduma huwa inakuja hapo. Bwana asifiwe sana. Ukikosea hapo, na hii ndio imekuwa sababu kubwa sana leo ndoa zinavunjika. Mtu anakuambia huyu tuko katika mahusiano, tukitaka kufanya kitu chochote ndani ya ndoa mpaka ampigie babake au mamake kumuuliza. Alichoshindwa kukumbuka ni kwamba ulipoolewa au kuoa, baba na mama wamehama. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 anasema hivi, mwanamume atawaacha baba yake na mama yake, na yeye ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inabadilisha kabisa. Sasa hapo amezungumza maneno matatu ya msingi sana ambayo watu huwa hawayafikiri wakiingia katika ndoa. Anasema mwanamume atawaacha baba yake na mama. Kwa hiyo lazima uache. Na kuna maeneo manne lazima uache. Kwanza, lazima uache kihisia. Sawa? Eneo la kichwa, huku baba apostle alituzungumzia sana jana. Ile ni ngome, ile ngome ivunjike, ya kwamba sio baba tena mwenye maamuzi. Mke wangu ana maamuzi kuliko mama yangu. Mme wangu ana maamuzi kuliko babangu katika maisha yangu. Hiyo kama haijafanyika akilini kwako, huwezi ukaacha. Cha pili, lazima uhame nyumbani. Huwezi ukaoa na kukaa na mke wako nyumbani kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uache kutoka pale nyumbani. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuacha. Kuna mtu mwingine anasema ninaoa, tunakaa pale nyumbani. Hata ukikaa pale nyumbani lazima umaintain, ujue kwamba tunakaa, lakini hizi ni nyumba mbili tofauti. Usifanye kosa. Sisi tumejifunza vitu ninavyokuambia na kuambia practical experience. Sisi wakati tumeoana na mke wangu tulikuwa tunajitegemea, alafu baadaye tukamuona mama anakaa peke yake baada ya baba kuwa amehama hapa, amehamishwa kikazi, tukasema ngoja tuhame tulikokuwa tuje kukaa na mama. We, nakwambia tuliona, tulikoma. Bwana asifiwe sana. Usifanye kosa la kukaa na wazazi nyumbani. Hata mkikaa kwenye compound moja, muwe na nyumba yao yenu na wao na nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, kwa hiyo lazima uwe tayari kuacha. Unaacha physically, unaacha wazazi. Alafu jambo la tatu, unaacha uwe na uwezo wa kuacha vitu mbalimbali ambavyo vilikuwepo, tabia na vitu vingine mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu mtu anaoa, kama mimi na Dani tunapenda mpira na Musa tunapenda mpira, alafu mpira unachukua nafasi ya mke. Yaani uko tayari kukaa kwenye mpira, mke wako yuko peke yake anaumwa na mbu kule nyumbani, anakusubiri wewe saa 5 saa 6 utoke kwenye kibanda umiza urudi nyumbani. Haiwezekani ikawa namna hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu lazima uache. Kuna tabia lazima uache. Kuna marafiki lazima uache. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema hivi, sasa baada ya kuwa umewaacha baba na mama yako, mnaambatana. Siku hizi swala la kuambatana, kuna watu wanaoa au kuolewa na wanabaki mabachela. Na hii imekuwa kawaida kabisa. Ngoja niseme leo, mnapooa au kuolewa marufuku kuwa bachela. Maana yake ni kwamba ninaoa, mke anafanya Dar es Salaam, mimi niko Moshi, mke ana kipato kizuri Moshi, mimi nina kipato kizuri Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasema wewe utakaa huko na mimi afu tutakuwa tunatembeleana mara moja kwa mwezi. Hiyo sio ndoa. Huo ni ubachela tu. Na nakwambia hiyo ndoa itawatesa. Ndoa nitazungumza mbele, inahitaji ku sacrifice. Mmoja wenu lazima sacrifice. Mkiona mmefika mahali kazi bado zimewashikilia, ni kwamba ninyi hamjafika kiwango cha kupendana kiasi kwamba unaweza ukasacrifice kwa ajili ya mwenzako. Na ndio maana akitokea libwana jingine inaweza likawapiga katafunua tu likamchukua mke wako au likamchukua mume wako, kwa sababu huja sacrifice vya kutosha. Oh, mchungaji, unajua kazi yenyewe anayokalia Dar es Salaam ni shilingi milioni 1. Nyumba analipa 200,000 au 300,000. Maji mnalipa shilingi ngapi kule? 50,000 kwa mfano. Umeme unalipa shilingi ngapi? 50. Transport unalipa shilingi ngapi? 200,000. Simu unazompigia mume wako kila siku shilingi ngapi? Umebakiza shilingi ngapi? Ukija calculate utajikuta umebakiza shilingi 100,000, 200,000. Do you sacrifice your marriage kwa 200,000? Kwa hiyo kama kuna mtu huko hapa na mnaishi hivyo, nenda mkafanye maamuzi. Kama kuna mahusiano mko, mimi mtu ukija nimfungishe ndoa, swali la kwanza ni hilo. Okay, umeniletea huyu, mtaishi wapi baada ya ndoa? Ah, unajua mchungaji yule ataishi kule na mimi namwambia nenda mkajifikirie vizuri, mkiwa tayari mtakuja niwafungishe ndoa.
Bwana asifiwe sana. Siruhusu kufungisha ndoa za watu wanakaa in distance. Naweza nikawaruhusu wakae kwenye transition ya miezi 6, lakini sio zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndoa zote nilizoziruhusu watu wakakaa mbali kwa muda mrefu walikuja kuniletea matatizo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbuka ya kwamba ndoa itabadilisha mahusiano yako na wazazi. Jambo la pili, jambo la tatu. Uko tayari? Jambo la tatu. Ndoa inakuunganisha katika familia nyingine. Haya mambo ya kusema tu tumeoana mimi na mme wangu imekwisha. Ndoa imekuingiza kwenye familia nyingine. Kama ni wachawi umeingia kwenye miungu yao. Kama ni wachoyo umeingia kwenye lineage yao ya uchoyo. Kama ni waabudu sijui sanamu umeingia katika hiyo line. Kwa hiyo usije ukasema tu ndoa mnakutana tu nyie mjini mnamaliza wenyewe. Wakati mwingine jitahidi kufuatilia huyu anatoka wapi na huyu anatoka wapi, kwa sababu ndoa sio wewe tu, ndoa imewaunganisha na familia nyingine. Kuna vitu vingine lazima uvishughulikie kabla hujaingia katika ndoa hiyo. Sisemi usiolewe, sisi tuko beyond chochote ambacho tulitoka, si ndio? Lakini ni vizuri ujue kuna vitu vingine unaweza ukaviona katika maisha yako vinatokea, alafu ukashangaa kwa nini vinatokea, kwa sababu hukuvishughulikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba sana ukumbuke ya kwamba ndoa inakuingiza katika familia nyingine. Kama ni wachafu, unaingia katika uchafu wao. Kwa hiyo una kazi ya kuisafisha. Kama una mizimu na matambiko, jua una kazi ya kushughulikia ili kuwatoa katika mizimu na matambiko. Kama ni wachoyo, jua una kazi ya kuwanyosha, kuwarudisha katika pendo la Kristo, waache kuwa wachoyo. Usipoyashughulikia haya mambo yatakugharimu. Yatakugharimu sana. Jambo la nne. Ndoa ina uwezo wa kubadilisha imani yako. Sasa katika haya yote niliyoyasema kuna maandiko jamani, sawa? Ila sina muda wa kutosha kwa sababu muda wetu ni mchache leo. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hebu soma pamoja nami pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4. Mtu mmoja nisome pale. Wafalme wa Kwanza 11:4. Anasemaje? 11:4. Soma pale pamoja nami. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4 inasemaje? Hamjafika? Amina. 11:4. Ngoja nisome pale. Anasema hivi, Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari ule wa 4. Kwa kadri Suleimani alivyozidi kuzeeka, wake zake wakageuza moyo wake kuelekea miungu mingine, na moyo wake haukujitolea kikamilifu kwa Bwana. Ndoa ziligeuza moyo na imani aliyokuwa nayo Suleimani. Sasa leo kuna mtu anasema mimi naenda kuolewa na Muanglican, alafu wewe umeokoka huko Living Water. Unaenda kuolewa na Muanglican. Kumbuka, Waanglican hawabatizi watoto, wanabatiza watoto. Sisi hatubatizi watoto. Waanglican wakibatiza wanabatiza kwa maji machache. Sisi tunabatiza kwa maji mengi. Kwa hiyo usije ukasema tu mchungaji unajua yuko kule ameokoka ni sawa tu. Hujui unachokifanya. Mchungaji tumekubaliana yeye ataendelea kusali huko na mimi nitaendelea kuja huku, na watoto je? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoa ina uwezo wa kubadilisha imani yako. Na kinachotokeaga ni hiki, ukichukua, niwaulize tu swali dogo rahisi sana, ukichukua maji ya moto ukayachanganya na maji ya baridi kinatokea nini? Kinatokea vuguvugu, si ndio? Maana ya vuguvugu ni nini? Maana yake ni kwamba yule wa moto amepoa, si ndio? Alafu huyu wa baridi amepanda kidogo. Ndio maana ya vuguvugu. Kwa hiyo unaposema kwamba ninamchukua mtu wa jinsi hiyo, kubali utapoa. Unaenda kuolewa na mtu wa Katoliki. Wakatoliki wanakubaliana katika kunywa pombe. Unamkuta kwenye friji ya mume wako kaweka pombe. Alafu unakuja kutuambia mchungaji, naomba mniombee, ninajaribu. Sio jaribu, ulijiingiza mwenyewe. Ndoa ina uwezo wa kubadilisha imani yako. Kwa hiyo kuwa makini sana unapoingia katika ndoa, au yanaweza yakabadilisha imani ulionayo. Jambo la tano kwa haraka haraka, ndoa inakupa wajibu. Inakupa wajibu. Inakupa wajibu wa kwako kwa mwingine. Kwa hiyo kuna wajibu lazima utekeleze. Sasa hizi habari za kuingia katika ndoa ambazo tunaziona siku hizi, watu wanaingia katika ndoa na hawataki kuwajibika. Unamkuta mwanamume amekaa ndani ya nyumba, kazi yake ni kushika remote, kubadilisha channel kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwanamke akafanye kazi, amletee chakula nyumbani. Hiyo sio kazi ya mwanamke. Ni kazi ya mwanamume kuprovide kwa familia. Kabebe mkaa, kabebe matofali, kabebe zege, leta chakula nyumbani. Hizi habari za vijana wa kiume siku hizi kusubiri maganda ya ndizi ili mteleze, sio mpango wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuna wajibu ndani ya ndoa. Kuna wajibu wa mwanamume na kuna wajibu wa mwanamke, na nimezungumza sana vizuri sana katika kitabu hiki. Kwa hiyo utasoma kwa wakati wako, lakini tambua kwamba mahusiano ninayotaka kuingia yananipa wajibu. Na moja kati ya wajibu ambazo utakuta, na nitazungumza hapo mbele kidogo, unajikuta kwamba ndoa inapoteza uhuru wako. Kuna baadhi ya uhuru utaupoteza. Kama hauko tayari kupoteza baadhi ya uhuru ulionao, usiingie katika mahusiano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho cha msingi sana uweze kukijua. Bwana asifiwe. Utasoma kwa wakati wako katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza 5:8. Unaweza ukasoma pale, lakini tunaweza ukasoma tu wote kwa haraka haraka sana. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8 anasema maneno haya. Anasema kama mtu hawatunzi wale wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani mwake mwenyewe, ameikana imani, tena huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo unaposhindwa kuwatunza watu wa nyumbani kwako, wewe mwanamume, unaposhindwa kuleta chakula nyumbani kwako, wewe ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini Tito sura ya pili, angalia pale kwa mwanamke anachokizungumza. Tito sura ya 2 mstari wa 3 na mpaka ule wa 5 anasema maneno haya: vivyo hivyo wanawake wazee, yani ambao wameshaingia katika ndoa, na kuwa na mwenendo wa utakatifu, wala wanawake wazee anasema vivyo hivyo wafundishwe wanawake wazee kuwa na mwenendo wa utakatifu, wala wasiwe wasingiziaji au walevi, bali wawafundishe yale yaliyo mema, ili waweze kuwafundisha wanawake vijana kuwa na kiasi, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, wawe waaminifu, watakatifu, wakitunza vema nyumba zao, wema, watiifu kwa waume zao, ili mtu yeyote asije akalikufuru neno la Mungu. Mwanamke, una kazi ya kutunza nyumba yako. Hizi habari za kwamba leo ni kazi yako ya kuosha vyombo mwanamume haziko kibiblia. Mwanamume ataosha vyombo kwa kutaka kwake, lakini huwezi ukampangia ratiba. Hizi habari za kumwambia leo ni zamu yako ya kupika haiko kibiblia. Atapika kwa kutaka kwake mwenyewe. Mimi napika nyumbani kwangu. Hata leo nilipotoka hapa nimeenda kupika chakula changu nilichokula jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini huyu mama hawezi akanipangia leo ni ratiba yako ya kupika. Nitaenda kukaa juu ya makochi na nitainua hivi na nitamwambia sasa hata kijiko utakuja kutoa hapa. Bwana asifiwe sana. Hawezi akanipangia. Lakini nafanya, napika. Kuna wakati nawapikia chakula na nikiwapikia wanajua, waulize hapa. Hata nikipika wanalamba sahani. Nadanganya. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uweze kujua ya kwamba mwanamke ana jukumu la kutunza familia. Kutunza familia. Kimsingi katika zama tulizonazo leo, mimi nilikuwa namwambia mke wangu wakati nimemuoa, wakati fulani tukawa tunahangaika sana na wasaidizi wa kutusaidia mambo ya nani. Nikamwambia unaenda kufanya kazi kwa sababu gani? Yaani give me a good reason kwa nini unaenda kufanya kazi. Kwa sababu wewe jukumu lako ni mojawapo kukaa hapa nyumbani kutunza familia. Oh, unajua nataka kuwa na hela yangu. Kwani ninayokupa haikutoshi? Umeelewa? Ila ni kwa sababu siku hizi tuna kizazi kilichofyatuka. Mwanamume anakuambia leta na wewe kidogo na mimi nilete kidogo. Ndio shida, eh? Mwanamke anakuomba mafuta umpi, eh? Alafu hela zote unaenda kula nyama na kuchoma nyama na marafiki zako. Alafu sasa huyu mwanamke sasa anasema kama maisha ndio haya, ngoja na mimi nikafanyaje? Nikatafute. Lakini kwa uhalisia utakiwa kumpatia, utakiwa kumhudumia, akae nyumbani, alee watoto, atunze familia, asafishe kitanda. Asafishe. Hizi habari za kina mama leo unakuta masufuria mpaka juu ya kitanda. Vijana wa kiume ukitaka kuoa, pata, sijui kama huku Living Water mnaruhusu, lakini pata wasaa siku moja tembelea nyumbani kwa huyo dada kujua ya kwamba je, chumba chake kikoje. Maana unaweza kukuta ana zile pedi zake akizivua anawekaga chini ya kitanda. Unaingia chini ya nyumba, chumba kizima kinanuka. Jamani, nimesema mbuzi mbuzi, kuku kuku. Sasa msianze kunihukumu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa inatupa wajibu. Wajibu, wajibu. Kwa hiyo kuna majukumu ya mwanamume na kuna majukumu ya mwanamke. Haizuiliwi kwa mwanamume kumsaidia mwanamke na haizuiliwi kwa mwanamke kumsaidia nani? Mimi mke wangu anafanya kazi na analipwa mshahara mzuri tu.
Mzuri sana, tunafanya kazi kwenye taasisi tena moja. Yeye anafanya kazi na mimi nafanya kazi. Lakini hawezi yeye mimi nina pamoja na kwamba nalipwa mshahara mzuri sana, lakini nina jukumu la kumwekea mafuta kwenye gari. Nina jukumu la kumtengenezea gari. Nina jukumu la kuhakikisha amevaa. Nina jukumu la kuhakikisha wamekula. Siwezi kumwambia mwisho wa mwezi leta hela yako tule. Hela yako. Mama yuko hapa, sisemi uongo, atawaambia yeye leo. Sikumbuki mara ya mwisho nilimuuliza una hela, naomba hela yako. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini. Na anapata mshahara mzuri. Kwa sababu najua nina jukumu. Mwanamme ambaye nilijali, mwanamme ambaye anajielewa, anaitunza familia yake mwenyewe. Mama mchungaji, siku hizi unawakuta mabinti anataka kuchumbiwa, anaenda kujinunulia pete. Pete kweli. Anasema ninakupenda, unajinunulia na pete, unajinunulia na gauni la harusi, unalipa na sehemu ya mahari. Alafu wewe ndio unaolewa. Ah, bwana, tuache kudharauliana hivi. Tuache kudharauliana. Hizi ni dharau. Chochote usichokithamini, hata thamani ndogo kilicho nacho inaondoka. Ni lazima ujifunze kuthamini. Mimi nimekataa kijana wa kiume yeyote atakayekuja kuoa nyumbani kwangu lazima awajibike. So, wazazi wa siku hizi wanatupangia mahari, mahari haiko kibibilia. Umefyatuka akili wewe. Unajua maana ya mahari wewe? Mahari maana yake ni hivi. Kwa kawaida mwanamke, Biblia inasema, twende taratibu kimaandiko. Niwapeke kimaandiko eh? Biblia inasema hivi, Mwanzo 2:24, mwanamme ataondoka kwa baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Haisemi mwanamke ataondoka kwa baba yake na mama yake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke huwa haondoki kwa baba. Narudia, wapendwa wangu, mwanamke huwa haondoki kwa nani? Mwanamke anabadilishaga baba. Tuko pamoja? Anatoka kwa baba aliyemzaa, anakuja kwa baba ambaye ni mume. Tuko pamoja? Ndio maana Biblia haisemi mwanamke atawaacha baba yake, haisemi hivyo, inasema mwanamme. Apostle juzi alitufundisha, jana alitufundisha. Alisema mnaposoma, alituambia ni lugha na kanuni, si ndio eh? Kanuni ni kwamba mwanamume ndio ina maana kinachotokea sasa, kwa nini mwanamume lazima alipe mahari? Mahari maana yake ni kwamba huyu baba aliyemzaa huyu mwanamke amempeleka mpaka hapa. Sasa huyu baba kabla hajamkabidhi baba mwingine, anataka kujiridhisha yule baba ana uwezo wa kumlea na kumtunza huyu binti yake kama alivyokuwa anamlea. Tuko pamoja? Kwa hiyo huyu mwanamume anayetaka kumchukua anakuja na chochote atakachokuwa ameambiwa. Anasema hiki ni ushahidi, kama wewe uliweza kumtunza mpaka hapa, mimi nina uhakika wa kumtunza kutokea hapa na kuendelea mbele. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mahari. Mahari sio kuuza. Na hata wazazi wanaofikiria mahari kuuza wamekosea. Mahari maana yake ni kwamba unatakiwa nipate ushahidi unanionyesha kwamba wewe unaweza ukamtunza mtoto wangu. Sasa kama wewe binti umejilipia mahari mwenyewe, wewe binti umejilipia pete mwenyewe, wewe binti umejilipia gauni mwenyewe, anayetunza familia ni nani? Si huyo binti? Hatari sana. Dada yangu ananiambia pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama na utajuaje kwamba huyu mwanamume ana capacity ya kutunza? Mkitoka out ana behave vipi? Bwana asifiwe. Mko kwenye daradara? Mko kwenye daladala, anasema unajua nauli ni shilingi 1000, unajua nina 700 hapa, unaweza ukajazia 300. Ukiona mtu wa jinsi hiyo, Mnafika kwenye chakula kinaagizwa, bili inakuja shilingi 30,000, 40,000, 50,000, anaenda chooni. Akikusaidia sana anahakikisha ametoa labda shilingi 35,000, alafu anakuambia mpenzi, baby 15, alafu tunakuaga na maneno mazuri wewe. Wee, baby unaweza ukajazia hii. Na wewe kwa mapenzi na mahaba unaitoa. Ya hivyo hapana. Nataka nione binti mimi. Mimi namwambiaga watoto wangu wakitoka out na watu nawapaga hela. Nawaambia hela, lakini hii usiitoe. Uruhusiwi kumpatia mwanamume. Hii ni pale mwanamume akikuzingua.
Akikuzingua unamwambia nakuonyesha kwamba I can pay my own bill. I can pay my own tax. Uhitaji kunilipia tax. Kwa hiyo analipa tax yake, analipa bili yake. Kwa hiyo mtoto wangu anaenda nje na pocket money ya kwake. Lakini sio kwa sababu ya kwenda kulipa bili ya mwanamke. Ila mwanamke anaweza akafanya hivi, bili imekuja. Umeona? Yeye mwenyewe bila kuambiwa anamwambia, baby, hebu nione hiyo bili. Anasema hii ni shilingi 50,000, basi chukua na hii 10,000. Yeye mwenyewe, lakini sio ya kumuomba. Hiyo tunaruhusu, lakini ile kwamba mimi nalipa shilingi 40,000 na wewe changia 10,000, hapana. Hapana, ndoa inakupa wajibu. Kama mtu aweza kawajibika wakati mko kwenye mahusiano ya uchumba, atakutesa ndani. Bwana asifiwe. Sasa muda unanikimbia kidogo. Tumefika jambo la ngapi hilo? La tano, la sita. La sita. Ndoa ina uwezo wa kubadilisha utumishi wako. Kwa hiyo hakikisha mtu unayeingia naye lazima aitambue huduma iliyoko ndani yako. Kwa sababu ndoa inaweza ikabadilisha utumishi wako. Hivi ulishawahi kuimagine Bishop Winnie hapa angekuwa ameolewa na mkaka asiyetambua huduma alionayo? Hivi umeshawahi kujiuliza ingekuwaje huko ndani? Ingekuwa mtiti. Na leo tumeshuhudia mabinti wazuri wanaimba vizuri kanisani, wanatumika vizuri kanisani, wakiolewa huduma inaenda chini. Kwa nini? Mwanamume uliyempata hatambui utumishi ulioko ndani yako. Umeelewa? Anakuua. Wakaka wengine, mimi kuna wakati fulani nilikuwa nataka kumtuma mchungaji fulani mahali fulani kwenda kuhudumu. Ana moyo wa kutumika, anatamani kwenda kusimamia kanisa. Nimemfundisha, nimemwelekeza, nikampeleka mpaka kabisa akawa ananiambia, pastor, nataka unitume mahali fulani, nikampeleka. Amerudi nyumbani kwa mke wake, mke anamwambia uende. Hakuna kwenda. Yule kaka aliacha kwenda kwenye utumishi kwa sababu ya dada. Hataki. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ina uwezo wa kubadilisha utumishi wako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua hili jambo. Unakumbuka habari za yule Samsoni? Mnakumbuka habari za Samsoni, eh? Jinsi ambavyo utumishi wake uligeuzwa na mwanamke Delila. Kwa hiyo ndoa ina uwezo wa kubadilisha. Kwa hiyo angalia unayeingia naye ni nani. Maana kuna wengine ni destiny killers, wengine ni waua maono uliyobeba. Lazima utambue maono ulionayo, alafu mtu anayekuja lazima aje kucompliment maono ulionayo. Anakuja kujazia nguvu katika maono ulionayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na sijui wakati wa mahusiano ya uchumba huwa mnazungumza vitu gani, lakini mojawapo ya kitu cha kuzungumza ni hiki. Mnazungumza nini wakati wa uchumba? Bwana asifiwe sana. Jambo la, naenda kwa haraka. Jambo la ngapi? La saba, la saba, la saba. Ndoa inaweza kukuletea marafiki au maadui. Ndoa inaweza kukuletea marafiki au maadui. Unakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, habari za Musa, mnazikumbuka eh? Miriam na Haruni wakainuka wakasema, mbona huyu kamuoa mwanamke Mkushi? Si mnaikumbuka ile habari? Wakaanza kumcriticize kwa habari ya, kwa hiyo wakainuka kama maadui zake. Nakumbuka Miriam alikuwa dada, Haruni alikuwa ndugu. Hao wote ni ndugu wa huyu mtu, lakini wanainuka kinyume ya kaka ndugu yao, wanampinga kwa sababu ya mwanamke anaye. Kwa hiyo ndoa inaweza kukuletea maadui, na ni muhimu sana ukalielewa jambo hili na ukajua namna ambavyo Mungu atakusaidia uweze kwenda. Ndoa inaweza kukuletea maadui, ndoa inaweza kukuletea marafiki. Kwa kawaida inakuwa hivi, marafiki wa mume wako watakuwa marafiki zako, marafiki wa mke wako watakuwa marafiki zako, maadui wa mke wako watakuwa maadui zako, maadui wa mume wako watakuwa maadui zako. Sasa hautaki hicho, ndoa itaharibika. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu mfike mahali mkae chini useme rafiki huyu kwa pamoja tunakubaliana tumtoe. Lakini wewe huwezi ukainuka kivyako ukasema huyu kuanzia leo namfuta, simtaki. Mtaleta ugomvi ndani ya nyumba. Mwingine wamekaa miaka 15 20 pamoja kama marafiki, alafu leo unampiga tu X. Lazima umwambie, mkae na kukubaliana mnamtoaje. Bwana asifiwe sana. Wengine tu watainuka watasema aha, mimi nakumbuka wakati kwa mfano wakati ninamchumbia Elizabeth, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana kanisani. Na siku moja dada mmoja akaja pale kanisani, alikuwa ni mshirika wetu kanisani. Yule dada akaja akanishirikisha matatizo aliyokuwa anapitia. Ndugu zake walikuwa wamemkataa, walikuwa wamemfukuza nyumbani, hakuwa na mahali pa kulala, hakuwa na chakula na vitu vya jinsi hiyo. Sasa mimi ndani yangu wakati ananishirikisha nikasikia tu nimsaidie. Nikasikia nimnunulie godoro. Kwa hiyo nikamnunulia godoro na nikampa kiasi fulani hivi cha pesa.
Alafu miezi michache baadaye Elizabeth akaja. Niliwaambia jana, alipoingia tu hivi Mungu akasema mke wako huyo. Baadaye siku chache baadaye nikamfuata nikamweleza. Yule dada aliposikia ya kwamba nimemwambia huyu, aliinuka akaenda. Akasema mimi sikubali. Akaenda kwa mchungaji, akaenda kila mahali. Akasema mimi sikubali, sikubali kabisa, sikubali, hukubali nini? Sikubali kabisa Dickson kumuoa yule dada. Ilikuwa vita. Vita, vita, vita. Siku moja akaenda mpaka kwa pastor, akaenda kila mahali. Baadaye nikazipata zile taarifa, nikamwita yule dada, nikampeleka, nafikiri nilimpeleka ni Muhimbili Au yes, nilimpeleka mahali fulani kwenye hoteli fulani, nikamkalisha pale chini. Yes, yeah. Sehemu fulani, nikamnunulia chakula, nikamnunulia vinywaji, akala, akanywa. Alafu nikamwambia, ndugu, rafiki, hebu niambie, lini nilikwambia wewe ni mchumba wangu? Akaniambia, unajua siku hilo uliponinunulia godoro. Unajua siku hilo uliponipatia ile pesa, mimi nilijua ndio unanipenda na nimekuwa mchumba wako. Nikamwambia hapana, mimi nilifanya out of love. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha hivi. Na alikuwa adui wa huyu dada. Dada, yani dada ameokoka lakini alichagua makusudi kuwa adui. Hajawahi kufurahia mahusiano yetu. Sijui sasa hivi, maana ni miaka mingi sijamuona, lakini sijui kama nikikutana naye kama atatufurahia. Ndoa inakuletea maadui. Ndoa inakuletea marafiki. Huyu dada kuna wachumba walikuwa wamemchumbia. Alafu baadaye waliposikia mimi nimeanza naye, alikuwa amewachumbia akawa amewakataa. Waliposikia mimi nimeanzana naye, wakawa maadui zangu wote. Wengine walikuwa walijiapiza wakasema tukikutana naye tunamuua. Tukikutana naye tunamuua. Kwa hiyo walikuwa wanatembea hivyo wanasema tutamuua. Kwa hiyo wakawa wanatafuta kila engo za kukutana na mimi ili wafanyaje? Wanishughulie. Na wengine walikuwa ni watu ambao wako katika majukumu mengine ambayo yanawezesha kuniua. Lakini Mungu alitulinda. Mungu alitutunza kwa sababu ndoa inaweza ikakuletea nini? Maadui. Kwa hiyo lazima ujifunze kujua ya kwamba ndoa inaweza ikakuletea maadui. Kwa hiyo sio tu kuwaza kwamba naingia kwenye mahusiano. Mahusiano yanaweza kukuletea maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la ngapi? La nane. Jambo la nane ni hili. Jambo la nane ni hili ya kwamba je, uko tayari kuoa au kuolewa? Kabla hujaingia katika ndoa, lazima ujiulize hili swali. Uko tayari kuoa au kuolewa? Na utamjuaje? Kwa mfano, nina kijana mmoja ninaye pale kanisani. Yule kijana alikuwa ameshajiwekea malengo ya kwamba mimi ikifika Oktoba mwaka huu nataka niwe nimeoa. Umenielewa? Kwa hiyo akiwaendea wadada, wadada wanadhani ya kwamba yeye amekuja kutania. Kwa hiyo utakuta dada unampiga piga cheke, kitu cha kumjibu leo na dada wadada be serious, eh? Kitu cha kumjibu kaka leo, mjibu leo. Hizi habari za kumpigisha kona, panda shuka, telemka, nini, leo nikijirahisisha. Na huyu mama mimi nikiwaambia jinsi nilivyomwendea hutaamini. Haleluya. Na kwa sababu yuko hapa ngoja niseme. Haleluya. Haleluya. Siku hiyo tumemaliza ibada, hatuna hili wala lile. Tukatoka pale, alipokuja kunisalimia nikamwambia naomba kuongea na wewe. Kanisani unajua, na nilikuwa mshamba kweli. Please, please vijana wa kiume, don't try this at home. Usifanye ujinga na upumbavu huu mimi niliofanya. Unaweza ukakataliwa na dada. Umeelewa? Usije ukafanya ujinga ambao mimi niliufanya. Lakini na usema ili ukufundishe. Kwa hiyo tulipomaliza ibada, nikamwambia, akaja kunisalimia, nikamwambia naomba tuongee na wewe. Nikamaliza kusalimiana na watu kwa sababu nilikuwa kiongozi wa vijana. Nimemaliza, dada wa watu akaenda pembezoni, kulikuwa kuna mti mmoja pale, akasimama kwenye mti ananisubiri. Namsubiri mwenyekiti. Kwa hiyo na mimi nikaja, nilitumia sidhani kama zilifika dakika 5. Na kati ya vitu watu vijana wa kirokole hawajui ni kutongoza wanawake. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo nikaendelea, nikamwendea pale amesimama kwenye mti, nikamwambia hivi ndivyo ninavyojisikia ndani. Hivi mnanielewa?
Yaani ujinga mtupu. Ila usiende pia na maandiko, unajua Paulo alisema. Kwa nikamwambia hivi ndivyo ninavyojisikia ndani ya moyo wangu, naomba wewe uwe mke wangu, naomba ukaliombee, ukaliwazie, ukalifikirie. I'm sure yuko hapa atawaambia hivyo hivyo ndio nilivyosema. Naomba ukaliombee, ukaliwazie, ikikupendeza na ukasikia ni Mungu anakusemesha utanijibu. Tukaachana hapo, nikamwacha, sikumpigia simu wala sikufanya chochote. Umenisikia? Sasa sikushauri umapproach dada hivyo. Mmeelewa eh? Sikushauri. Labda pale mbeleni mnaweza mkauliza swali, which is the best way ya kumapproach dada, tutakuja tuizungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikushauri hiyo ya kwangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uko tayari kuolewa lini? Uko tayari kuoa au kuolewa? Hiki ni kitu cha msingi sana. Wanaume wengi leo na vijana wa kike na wa kiume unakuta wanaanzisha mahusiano, lakini kwa sababu they are not serious kwenye kuoa, ndio haya tunajikuta leo umelala na dada huyu, kesho umelala na kaka huyu, kesho kutwa umefanya nini? Kwa nini? You are not serious, hauko serious kwenye kuoa. Na mimi tulipoanza kwa mfano na mke wangu mahusiano, nilimwambia siku ya kwanza maana baada ya wiki moja au mbili alinipigia simu akaniambia okay, naomba tukutane. Akaniambia yale mambo yako nimeyakubali. Nikamwambia sawa, kwa kuwa umenikubali, sasa utaratibu ni huu. Utaratibu ni huu. Siku ukisikia ninakwambia panda kitandani, vua nguo, maana yake ninakwambia tumeachana. Yuko hapa, atamwambia. Kwa hiyo yeye alikuwa anaisubiri sentensi ya kuambiwa panda kitandani, vua nguo. Akisikia hiyo anajua yani sihitaji kumwambia nimekuacha. Ila ndio anajua tufanyaje? Tumeishia hapo. Kwa hiyo hii ni misimamo, miongoni mwa misimamo nilimwambia. Nilimkuta anasoma Biblia, alikuwa ameokoka, anasoma Biblia kiasi fulani, atawaambia mwenyewe. Lakini nikamwambia mimi nimeokoka. Kiwango cha chini ambacho mimi nilikuwa nasoma Biblia by that time ni sura 15, 10, 15, 15, 20. Kwa hiyo nikamwambia, halo, kwenda na mimi lazima uanze kusoma Biblia. Kwa hiyo nikampa utaratibu. Akaanza sura 2, 5, alianza 5, akaenda 10, 15, akafika mahali ananizidi mpaka mimi. Nikamwambia mimi sikosagi ibada. Kwa hiyo ili tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipata wakati mgumu kweli. Lakini mwisho wa siku akakaa chini akajiuliza, hivi mwanamume niliyekuwa namtafuta si huyu? Si huyu anayempenda Mungu hivi? Si huyu anayenitia moyo katika masuala ya utakatifu? Kwa hiyo lazima uwe tayari. Je, uko tayari kuoa au kuolewa? Jambo la ngapi hilo? La saba. La nane, uko tayari la tisa, uko tayari kuolewa, kuoa au kuolewa lini? Lini? Nakutanaga bishop, nakutanaga na watu, kijana form 1 anakwambia nimepata mchumba. Umenielewa? Yaani lazima ujibu swali la lini. Kwa kawaida utafiti wangu mdogo, niwaambie utafiti wangu mdogo, kwa kawaida nashauri mkae na mtu kwenye mahusiano angalau miezi 6, mnaweza mkaingia katika ndoa. Lakini mahusiano yenu yasizidi angalau miaka 3. Yakizidi hapo kuna tamaa, unless nyie ampendane. Lakini mtu ambaye unampenda kila siku, unaona matako yake yamejificha kwenye nguo, unaona matiti yake yamejificha kwenye hiyo blouse. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe sio wanaume mimi nao wajua. Alafu ukimkumbatia hivi umeme ule unapita, mzee anasema haleluya. Alafu unaniambia utakaa miaka zaidi ya 3. Na ndio maana unaona siku hizi vijana wamehalalisha. Wanasema ni kawaida tu kulala pamoja na kujuana kingono kabla hatujaingia katika ndoa. Kwa nini? Mnataka kukaa very long. Mnataka kukaa, hamjui hizi kanuni ambazo baba jana alituambia. Hamzijui kanuni zinazoongoza mahusiano. Wewe ukijijua ni kaka, ukisimama na ukamkumbatia dada, mzee anasemaga haleluya. Usimkumbatie.
Simkumbatie. Mwambie tu dada, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya nini kutembelewa na manyuki nyuki tu katika mwili wako? Shida ya nini? Kwa hiyo unaanza kujizuia. Haya, wewe dada tu umeambiwa siku hii ya kwanza, leo kaka anakuambia wewe ndio nataka tuone. Kesho umeenda nyumbani kwake umefunga na kanga, unaanza na kupiga deki, unaanza na kuosha nguo, kufua nguo, unaanza na kupiga deki, unaanza kupika. Are you serious? Alafu unaniambia mtakaa kwenye utakatifu miaka 3. Mwanamume anakuona umebinuka hivi.
Sasa kubiruka tu, natikisa kidogo.
Na unayatikisa. Alafu mnaniambia mtakaa miaka 3 nyie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. You must know lini unataka kuingia katika ndoa. Bwana asifiwe. Lini unataka kuingia katika ndoa? Ndoa la ngapi hilo? La ngapi hilo? La 10. La 10, la 10. Je, uko tayari kuolewa na nani? Na nani? Hizi habari za kumkuta mdada wa watu kibonge, alafu kila siku asubuhi unamkimbiza kwenye mazoezi. Wa nini? Mnanielewa eh? Kila siku dada piga jogging, piga jogging dada. Dada watu ni kibonge asilia. Kama ulikuwa umtaki mwache. Atampata wa kwake ambaye anapenda vibonge. Unajua Mungu ametuumba na testi mbalimbali. Kuna ambao wanataka vibonge, kuna ambao wanataka wembamba, kuna ambao wanataka wa katikati, kuna ambao wanataka weusi, kuna ambao wanataka weupe, kuna ambao sijui hivyo tu. Yaani hivyo tu. Ha? Kuna ambao wanataka wanene juu, alafu wembamba chini. Kuna ambao wanataka sasa unamchukua dada watu unamwambia sijui akale sijui na mazoezi gani, fanya mazoezi ya kupanua hips. Anapanua hips za nini mtoto wa watu? Eti hana by nature. Unamtesa bure. Umtamtesa. Kaka wa watu ana kakitambi kadogo na anapenda kakitambi kadogo, wewe unamwambia akainue machuma, unamkuta. Sasa sikatai the concept ya kufanya mazoezi kwa ajili ya afya. Sikatai. Sawa? Lakini isiwe kwa sababu you are not satisfied au mfurahii mwenzi wako wa ndoa. Lazima uwe unamfurahia, usimtese mtoto wa nani? Wa watu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, kijana wangu mmoja, siku moja akaanza kumwambia mke wake, sasa wewe unataka uwe kama mama mchungaji. Hawezi akawa kama mama mchungaji. Anataka avae kama mchungaji, akasuke nywele kama mchungaji, atembee kama mama mchungaji. Wewe unamtesa mtoto wa watu. Kama anatembeaga hivi, wewe mwacha, ndio umempendea hivyo. Penda. Ukipenda, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13, upendo hauhesabu mabaya, hauoni mabaya. Ukishaanza kuona mabaya, tunaanza kujiuliza kwa habari ya upendo ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. 11, 11, 11. Lazima, na hili niliseme kwa vizuri sana. Leo tunakutana na watu wanaingia katika ndoa halafu hawana mpango wa kuzaa watoto. Dada anasema nitaharibu figa yangu. Lazima ujue kwamba ndoa inakupa wajibu wa kuzaa, kulea na kutunza watoto. Moja ya matokeo ya kushiriki tendo la ndoa ni mimba. Mkianza tu kudungunywana, mjue tu kitakachofuatia. Moja ya matokeo inaweza ikawa nini? Mimba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muhakikishe ya ujiweke tayari. Na hizi habari za kuangalia figa zaidi, kuna wadada leo anazaa mtoto anakataa kunyonyesha mtoto kwa sababu ataharibu matiti. Ni heshima kwa mama kunyonyesha mtoto. Labda mtoto akatae mwenyewe. Nyonyesha watoto wako.
Yes, anakataa kuzaa kawaida, nilisema hapa, anaenda kupasuliwa ili tu asiharibu. Mmedanganywa eti ile njia mtoto akipita inapanuka. Haiwagi hivyo, ile iko kama baluni, inapanuka na inarudi mahali pake. Anazungumza mwanamume mwenye watoto, mke na watoto wanne. Hivi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mke wangu nimemkuta bikira, samani mama. Haleluya. Sawa? Lakini tangu nimemkuta hivyo, umenielewa? Leo nina miaka 20 na shiriki naye tendo la ndoa. Sio ni tofauti. Amezaa watoto wanne na wote amewazaa kawaida kabisa. Kwa hiyo lazima uzae, ulee na kutunza watoto. Jambo la 11. La 12 tumefika? La 12. Haya, la 12 ni hili. Uko tayari kuishi katika ndoa hiyo kwa muda gani? Uko tayari kuishi katika hiyo ndoa kwa muda gani? Ndoa sio contract. Maana kuna watu wanasema akinizingua na mimi namzingua tunaachana. Hii sio ndoa. Ndoa ya Kikristo haiko hivyo. Biblia inasema aliowaunganisha Bwana mwanadamu asifanyaje? Sasa leo kuna watu wanapata vichwa rungu, wanaingia katika mahusiano, alafu kesho na siku hizi mwezi mmoja mpaka miaka 3 watu wameachana. Mpaka kanisani, makanisa ya kirokole wako wamefundishwa, wameyasikia haya yote. Anatoka tu mwanamume kichwa rungu, simpendi huyu mwanamke tena, simpendi huyu mwanamume tena, sijui imepanda ikashuka nini hivi, alafu ndoa inaisha. Alafu tunaona jambo la kawaida kabisa. Biblia inasema usimtende hiana mke wa we, mbona unamtenda? Hizi tabia za kuachana mmezitoa wapi? Kwa hiyo haya ni mambo 12 ambayo ni muhimu sana kuyajua kabla hujaingia katika ndoa. La mwisho sasa, ili la ziada. La ziada. Mnapokuwa katika mahusiano, mmeanza, ni marufuku kuanza kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuingia katika ndoa. Oh, mchungaji, sasa nikimpata ambaye ana kaume kadogo. Nani alikwambia kuna uume mdogo na uume mrefu? Kasipo nitosheleza. Nani alikwambia wewe kuna uume hauwezi kukutosheleza? Huyo mchungaji. Huyo mchungaji ana matatizo. Kwa hiyo nataka anitest. Na kuna wanaume wamekuwa na ile kama injini za magari, wana dipstick. Anapima, anaangalia oil. Anapima tena, anaangalia oil. Anapima tena, anaangalia nini? Wanaume, acha kupima na kuangalia oil. Mmenielewa nyinyi watu? Marufuku kuanza kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Tendo la ndoa kabla ya ndoa ni dhambi. Ila tendo la ndoa ndani ya ndoa ni tendo ambalo Mungu amekusudia iwe ibada, tendo la kuburudishana, tendo la kuwafanya muwe na ushirika na ukaribu wa pamoja. Nje ya ndoa ni dhambi, ndani ya ndoa ni ibada. Na kuna wale wanawake, najua hapa kuna akina mama wameolewa, siku ya ibada kama kesho ikifika hivi, anasema leo unigusi. Nani kakwambia? Sababu kesho tunaenda ibadani. Tendo la ndoa ni ibada. Ni nini? Ibada. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua katika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni sawa nikiishia hapa ili tupokee maswali jamani, si ndio eh? Maana haya mambo tunaweza kuyazungumza mpaka kesho, si ndio eh? Haya mambo 13. Na tendo la ndoa ukianza kulishiriki Kabla hujaingia katika ndoa lina athari kubwa sana katika maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 34 kwa mfano, moja ya athari kubwa sana ni kuambatana kwa nafsi zenu. Nafsi zenu. Na kuna tafiti imefanywa nafikiri mwaka mmoja au miwili iliyopita na nchi ya Marekani kwamba wanawake wote waliowahi kukutana na wanaume wakipimwa, sawa, DNA yao huwa imechukua DNA za wanaume wote waliowahi kulala nao. That is how serious. Kwa hiyo unakuta mtoto wako anachukua ka DNA ka Juma Asu. Kwa hiyo unakuta ina kadogo Kajuma, Asumani, Joni, Bakari, nani wote wako wako, alafu na huyo mume wako ulionao. Ndio inakuwa hivyo. Kitu ambacho wanawake hamjui, zile mbegu za mwanamume na yale majimaji anayoyaachilia katika sehemu zako za siri wakati mnafanya tendo la ndoa, huwa mwili unazichukua kama virutubisho. Na hapo ndipo concept ya kuchukua the protein, kuchukua hiyo DNA yako inatokea. Kwa hiyo kila unayeshiriki naye utatambua unamhatarisha uzao wako. Sasa tuishie hapa. Karibuni kwa maswali. Unaweza ukaandika swali, unaweza ukauliza moja kwa moja, hakuna kuhukumika tafadhali. Muwe huru tu, mimi niko pamoja nanyi. Hakuna swali ambalo ni offensive kwangu. We uliza tu maadamu unajua litasaidia katika kizazi kingine. Tafadhali tukiwa tunakaribia kufika mwisho mtaniambia, si ndio? Haya, karibu sana kwa maswali.
Amina.
Karibu brother.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Mimi na swali moja
Ndio.
concern hiyo nani mahusiano.
Ndio.
I think kuna umri sahihi wa kuingia kwenye mahusiano. Unajua sisi tunaweza tukafikiria kwamba let's say labda ndoa nyingi zinavunjika labda kwa sababu ya umri. Nadhani kuna ile time ambayo unakuwa akili inakuwa mature enough kuhandle, si ndio, ndoa. Sasa nataka unisaidie kwamba umri gani ambao ni sahihi kwa binti au kijana wa kuingia kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante. Labda niseme hivi. Hakuna umri sahihi wa kuingia katika ndoa. Naomba niseme generally hivi afu ni qualify. Sawa? Na i qualify katika namna hii. Kisheria. Sawa? Kuna umri ambao sheria imeruhusu ndoa. Miaka 18 na kuendelea, na asiwe katika elimu ya msingi. Sasa elimu ya msingi ni mpaka form 6. Kwa hiyo asiwe katika elimu hiyo. Sawa? Japokuwa sheria inasema pia anaweza akaolewa na miaka 15 kwa kibali cha wazazi. Sawa? Kwa hiyo inaweza ikajitokeza, ila pia asiwe katika elimu ya msingi. Lakini nitakupa experience yako. Mimi nimemuoa huyu binti akiwa na miaka 22. Sawa? Wakati tunaoana tuliambiwa sisi ni wadogo. Alafu tulipooana tukakutana siku moja tukapata nafasi ya kusimamia wanandoa fulani. Yule dada tulimsimamia alikuwa na miaka karibia 40. Yes, wote walikuwa 40. 40, 45 hapo. Alafu tulipowasimamia wakiwa honeymoon walituita wanapigana, wanataka kuachana. Umeelewa? Alafu baada ya hapo ndoa yao ilikuwa na misukosuko ya hatari, yani ilikuwa ni vikao kusuluhisha, kuelekeza, kukusuluhisha, kuelekeza hivyo. Mpaka sasa hivi wanaishi, lakini ni ile tu wanaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna umri sahihi. Kama ukisema nikikaa sana au kidogo, kinachomata ni maarifa. Mimi wakati nataka kuoa nilikuwa chuo kikuu mwaka wa 3. Ndio nikaanza kuomba nikiwa najua mwaka wa 4 nitamaliza chuo. Kwa hiyo nilianza kuomba. Nilipokuwa naomba Mungu nipatie mke, ile tu nimeanza. Siku moja Mungu akaniuliza swali, unaomba mke kwa sababu gani? Alafu Mungu akaniuliza, unajua nini kwa habari ya ndoa na mke? Niliacha maombi, nikarudi kwenye Biblia, Nikaanza kutafiti kwa habari ya mke na ndoa. Nikapata zaidi ya mistari 100 inayozungumza habari ya ndoa na mke. Alafu nikarudi nikamwambia Mungu, nimeelewa. Sasa naomba mke. Mungu akaniuliza swali hili ninalouliza leo hapa. Lini unamtaka? Nikamwambia Mungu, nikimaliza chuo mwaka wa 4. Kwa hiyo nikiwa mwaka wa 3 huyu akaja. Tukakaa mwaka mmoja kama mwaka wa 3 wa pili mwishoni. Yes, mwaka wa 3 akaja. Tukaanza mawasiliano. Mimi nimefanya send off siku nafanya graduation ya chuo kikuu. Hivi mnanielewa nyewe watu? Kwa siku nafanya graduation ya chuo kikuu kumaliza degree Muhimbili. Siku hiyo jioni watu wanaenda kusherehekea graduation zao, mimi naenda kusherehekea send off yangu ya mke. Mwaka mmoja baadaye na ni wiki moja baadaye nikafunga ndoa. Ndivyo nilivyo, sikuwa na hela kwa sababu ndoa sio hela. Hela kubwa niliyokuwa nayo mfukoni kwangu ilikuwa $100. Sina kitanda, sina godoro, sina sufuria. Chombo cha thamani nilichokuwa nacho mimi ni redio na TV. Bwana asifiwe sana. Sasa semi don't try this at home unless umeambiwa na Mungu. Sio kwa sababu Pastor Dickson alioa, hana kitanda, hana huyo ni Pastor Dickson, wewe ni Pastor Dickson. Alafu siku ya harusi nilipewa kila unachokijua wewe kwa habari ya nyumba. Hivi unaelewa? Kuna glasi tulipewa na vikombe ambavyo mpaka leo hatujawahi kumaliza. Miaka 20. Nilipewa godoro, nilipewa kitanda, nilipewa vyote unavyojua, nilipewa gari, vitu vyote nilipewa. Unanielewa? Na sikumuomba baba. Sikufanya sijui na sikufanya. Mungu mwenyewe aliamua kunisupply. Kwa hiyo usijaribu kwako. Sawa? Muombe Mungu. Kwa hiyo kaka yangu, hakuna umri sahihi, umri wote ni sahihi. Na ndio maana unaweza kukuta leo hata mtu wa miaka 70 anaingia kwenye ndoa na inamshinda. Sababu ndoa sio umri wa kuishi. Ehe, swala la ziada? Ndio.
Ni kawaida kwa mabinti kuolewa, let's say anaolewa na mtu ambaye amemzidi umri. Vipi hiyo kwa kijana? Je, kijana, let's say mimi nimekutana na binti amenizidi miaka 5 au 6, si ndio?
Ndio.
Let's say mimi ni 27 now.
Nimesha kuelewa swali lako.
Hapo. Ni sahihi
Sawa kabisa. Je, ni sahihi
kuoa mwanamke ambaye amekuzidi umri?
Yes. Haya, twendeni taratibu. Nimesemaje nilipofundisha jioni ya leo? Nilisema roho zote ziliumbwa. Tulichotofautiana ni udhihirisho wa wapi? Sasa inawezekana huyu ambaye ni mume wangu, baba yake na mama yake walichelewa kukutana. Sawa? Wakasoma, wakamaliza madigrii, alafu ndio wakaoana, alafu ndio wakamzaa. Ndiye mke wangu sasa. Kama tunakubaliana na concept ya kwamba mke na mme ni nusu kwa nusu, si ndio? Ni mwili mmoja, lakini nusu ni mwanamke, nusu ni mwanamume, si ndio? Kwa hiyo inawezekana mwili uliochelewa kuja ni wa kiume, mwili uliowahi ni wa kike. Kinachomata ni mapenzi ya Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu, age has nothing to do with it. Sasa lazima muweze kujua kuna namna miili yetu hii ina respondi tofauti. Sawa? Kuna umri ukifika miili hii kuna vitu haiwezi kafanya. Kwa hiyo inapojitokeza unaoa mtu ambaye kama ni mwanamke anakuzidi umri, kwetu sisi wanaume, ujue kuna wakati utafika ambapo naomba nitumie neno gumu na baya, si ndio? Ataacha kuwa mwanamke. Sawa? Yaani atakoma kuona zile siku zake. Akikoma kuona zile siku zake, hamu ya mapenzi na vile vitu vingine vitapungua. Lakini sisi tuliokaa katika ndoa tunajua ndoa sio tendo la ndoa tu. Sawa? Kwa hivi ni vitu ambavyo lazima pia wewe unavijua unapochagua kuolewa na mtu ambaye amekuzidi umri. Lakini mabishop wako hapa sijajua, mimi concept yangu ndio hiyo. Na nimeshashuhudia, nimeshawahi kufungisha ndoa dada anamzidi kaka umri na nimewafungisha ndoa vizuri kabisa na wanaishi kwa amani. Na mpaka uambiwe huyu na huyu wanazidiana miaka. Vinginevyo Siku zote kama mwanamke huwa ana grow young, mwanamume ana grow older. Inakuwa hivyo. Sawa? Hiyo ndio concept ya msingi sana. Lakini hizi sasa za kutafuta mali, unamwona babu wa kizungu. Hizo sasa cha msingi ni mapenzi ya Mungu. Kule tafadhali. Asante.
Asante, Bwana asifiwe.
Amina.
Bishop, asante sana kwa ajili ya mafundisho mazuri.
Yeah. Yeah.
Na mbona kama mnaguna mapema? Na unajua mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kambi kama hizi, ndiko ambako tunapata nafasi ya kuuliza vitu kama hivi.
Ndio.
Bishop, kuna swala umelizungumzia. Mimi binafsi nimeoa, dunia inafahamu.
Ndio. Ndio.
Ni mke mmoja nilimuoa na nina mtoto mmoja.
Amina.
Na nauliza hili swali kwa niaba ya hasa wadada ambao wanaweza wasipate ujasiri wa kuuliza.
Sawa. Ndio.
Ni kweli kabisa kibiblia na kama ulivyosema Bishop ya kwamba tendo la ndoa linapaswa kufanyika wakati wa ndoa. Na watu haitakiwi kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, which is very right.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini sasa hivi tuna cases nyingi Bishop, ambazo jambo la kwanza tuna changamoto sana ya vijana wengi ambao wana shida ya nguvu za kiume. Na liko kwenye maeneo mengi.
Sawa.
Kuna wengine wana tatizo la nguvu za kiume kwa maana ya performance yake ni ya kiwango kidogo.
Sawa.
Lakini kuna wale ambao hawawezi kabisa.
Sawa.
Yaani hawawezi completely. Lakini kuna kesi mbaya zaidi.
Sawa.
Tena ilijitokeza juzi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Tusikilizane jamani, tumpe nafasi
Mwimbaji wa nyimbo za Injili aliolewa na mtu. Kumbe yule baba, natumia neno la Kiingereza, ni boneless. Ni juzi juzi hiyo ngoma imekwenda mpaka mahakamani. Imeamuliwa na mahakama kwa sababu kwa wachungaji ilishindikana, wachungaji walikosa hekima. Yaani jamaa alikuwa anajijua ni boneless kabisa. Hana chochote anaweza kufanya. Lakini akamwambia yule dada, yani sisi mpaka ndoa ndio tutafanya hichi kitu. Akafunga ndoa na yule dada. Wanaingia siku ya honeymoon, dada anagundua kwamba mwamba yani ni peupe. Na ndoa yetu ya Kikristo inajulikana haina kuachana. Mkishafunga, mmefunga, imekwisha. Na kweli yule dada alikwenda kwa mabishop na wachungaji, wachungaji wakasema alichokiunganisha Bwana. Unaona? Lakini hii ni worst case scenario, lakini kesi za wanaume ambao wanajijua wana matatizo na wengine wanakuwa wakali kabisa.
Sawa.
Kuna wadada wanapitia mpaka abuse, yani wanakuwa abused kabisa. Yani mwanaume hayuko sawa lakini amekomaa na huyu dada hana cha kufanya.
Yeah.
Na wengine hawataki hata kutibiwa, hawataki hata yani hawataki chochote. Na umelikuta hili pale. Ili Bishop sasa linakaaje kwenye eneo la kanisa?
Sawa. Haya, naomba nilijibu hivi. Ili swali lake lina majibu matatu tofauti. Matatu au manne tofauti. Sawa. Swali la kwanza. Vijana wa kiume wanaweza wakapoteza au wakapunguza nguvu zao za kiume kwa sababu zifuatazo. Sawa? Kwanza, kufanya masturbation. Kwa hiyo kama unapiga punyeto, tambua unajiweka mahali ambapo sio sahihi. Cha pili, kuangalia pornografia ambazo zinapelekea kupiga punyeto. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha pia. Hiyo ni kama moja ile ile. Lakini cha pili ambacho kinaweza kapelekea kupoteza nguvu za kiume ni magonjwa mbalimbali ambayo mtu anaweza akawa nayo. Lakini cha tatu ni kile mtu amezaliwa kama hivyo kwamba hawezi kabisa kufanya tendo la ndoa. Uume hauwezi ukasimama kwa sababu labda ambazo hatuzijui, lakini uume hauwezi ukasimama. Sasa hii haitupi sababu ya kujaribisha. Sawa? Maana the concept hapa inakuja, je, sasa tujaribu ili nimjue anaweza akafanya ndio tuingie katika ndoa. Haitupi uhalali wa kujaribisha. Sawa? Waliopiga punyeto hizo na uume ukaregea na kila kitu, bado kuna namna, na nafikiria kuna madaktari wako hapo watasaidia, tunaweza tukawasaidia na wakarudi katika nafasi yao. Na mimi ni mfamasia, najua tunaweza tukawasaidia kwa ushauri, maelekezo na namna ya kufanya. Jamani, sex is an art. Sawa? Sasa kuna watoto hapa, lakini naomba nisiende kwenye vitu vingine vikubwa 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 zaidi, naomba nisiingie huko. Lakini sex is an art. Sawa? Ambayo sio tu mpaka basi tuishie hapo. Lakini iko katika namna hiyo. Sasa kwa mtu ambaye hafunction kabisa, Sheria ya nchi hii inaturuhusu na neno la Mungu linaturuhusu kabisa. Kama function amekudanganya, huyo ni mlaghai, anaingia kwenye kundi la watu wasioamini, watu wasiokuwa waaminifu. Binti ukifungishwa ndoa alafu ile kaka amekulaghai. Na ndio maana sijajua Living Water nyie mnafanyaje. Sisi MTBC lazima mkafanye vipimo. Sasa kuna wengine wanaenda mbali, ataenda kumuonga na daktari, maana tuna madaktari ambao labda wengine ni vizuri kanisa kuwa na madaktari wake ambao wamemjua Mungu, mnawatuma hao watu kwa mtu huyo, nendeni pale mkapimwe, watatuletea majibu. Sawa. Akigundulika ya kwamba function, hata kama tumekufungisha ndoa, ile ndoa inatenguliwa, ni ndoa iliyobatili. Sawa? Hii sio tu kwa mwanamume, lakini ni kwa mwanamke pia. Kuna wanawake wengine anajua alishang'olewa kizazi, anajua kabisa amefanya madudu huko, amechoropoa mimba za kutosha, ametolewa mpaka kizazi na hawezi akazaa na vitu vya jinsi hiyo. Sasa anamdanganya mwanamume, mimi niko sawa na kila kitu, alafu baadaye inakuja kugundulika ndani ya ndoa ya kwamba hii ni ndoa batili. Ndoa inatakiwa kuwa na ukweli wa moyo. Mzungumze ukweli mmoja kwa mwingine na mwambiane ukweli. Na ndio maana kuna umuhimu sana. Ndoa haishi tu kupima HIV. Maana wengi wanaenda kupima HIV. Ndoa ina na mimba. Tunapima mimba, tunapima HIV, tunapima seli kama zinafanana. Dr. Teresia, hebu wasaidie. Yuko hapa Dr. Teresia, awasaidie. Na vizuri sana mkafanya hivi vipimo. Karibu sana Dr. Teresia. Huyu ni katibu wetu mkuu wa huduma, tafadhali. Yuko hapa na ni daktari surgeon katika hospitali ya KCMC. Yeah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kuna vipimo vingi ambavyo unaweza kufanya, kwa sababu kama sasa hivi kuna watu ambao hawezi kubeba ujauzito. Lakini taaluma imeenda mbele zaidi, hata Tanzania inafanyika. Mtu anaweza kapimwa ikajulikana, na kumekuwa na kesi nyingi kwamba hata mtu mwingine kutana anabambikiwa kwamba wewe mtoto wako, lakini ukweli wa mambo huyo mwanaume hana uwezo, hana mbegu za kiume za kuzalisha. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Kama unaona una tashwishwi, ni vizuri kuona wataalamu wa afya wanapima na ukweli utajulikana.
Yeah. Yeah, na ni vizuri usinge jamani, ni kiroho kabisa. Mnanielewa eh? Ni kiroho, mwambie twende tukapime. Twende tukapime, mpima, mwambie nipimieni huyu jamaa ajue. Sijui kama yuko. Sawa, sawa. Kwa hiyo nafikiri nimejibu. Kwa hiyo hiyo ndoa hawa mabishop tu walikosa hekima ya kimungu. Huwezi ukamtesa dada wa watu au kaka wa watu kwa sababu huyu jamaa kawa mlaghai. Huyu ni mpagani kama wapagani wengine. Huwezi ukamfunga mtu katika kifungo cha namna hiyo. Sawa. Sasa akafanyeje? Akatafute mwanamume nje. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine ni hekima tu ya kimungu iweze kutusaidia. Na sheria ya nchi inasema kabisa kama ukiwa katika kesi hiyo inakuwa iko sawa sawa. Bwana asifiwe.
Nina nyongeza pia.
Ndio.
Ni vizuri hata kwenye magrupu ya damu mtu kajua una grupu gani la damu.
Ndio.
Kwa sababu unaweza kuta mama na positive na negative, na unapojifungua unaweza kukuta unapoteza watoto, kumbe shida tu ni kutokujua group.
Sio mapepo.
Sio mapepo. Ni kwamba grupu lako la damu linaenda tofauti la mama na la baba. Kwa hiyo kabla ya kuoana ni vizuri hivyo vipimo vikafanyika. Na ukijua sio manake mnaachana, kuna sindano ambayo unachoma na mtoto anakuwa vizuri tu bila shida yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri tukua tuna hiyo elimu ya kufanya check up ya miili yetu.